Moro Online Media.
Mkuu wa mkoa, mhandisi wa mkoa wa wilaya ile ya barabara ya kwenda Berege, Berega, Berege, Berega, naye siku 7 akalirudishe lile daraja. Kama hakuja hapa akamueleze, akahamie huko. Unashindwaje kuhamia kukaa kule watu wanahangaika hivi? Watanzania tumekosa uzalendo. Fedha za road fund wanazo. Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze, wala sifichagi mimi nakufukuza huku na niangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yawe yanapita na spidi hapa. Mna option nyingi za kufanya. Hata kule ni high altitude. Mungeweza mkachonga kule, mkapitisha kule. Mnaweza mkapitisha pale nilipowaambia. Mimi mbona nimekuja tu sasa hivi nimepaona. Na ninyi mmekubali kwamba hapo ni pazuri zaidi kuliko mlipopafanya. Why? Manake ninyi hamfikiri. Tutafika lini? Kila siku watu tuliowapa madaraka hawatimizi wajibu wao. I hope mmenielewa. Waziri, this is the last warning. Nataka mlisimamie ile. Mkuu wa mkoa, mhandisi wa mkoa wa wilaya ile ya barabara ya kwenda Berege, Berega, Berege, Berega, naye siku 7 akalirudishe lile daraja. Kama hakuja hapa akamueleze, akahamie huko. Unashindwaje kuhamia kukaa kule watu wanahangaika hivi? Watanzania tumekosa uzalendo. Fedha za road fund wanazo. Ndugu zangu wananchi, mimi niwaombe radhi kwa niaba ya hawa wote, ninawaomba radhi. Wao hawajawaomba radhi, mtusamehe, tumekosa sana, hatutarudia. Tunawaomba radhi kwa dhati kwamba yaliyofanyika hapa ni uzembe wa wizara, na wizara ina mwenyewe. Tena injinia, nilifikiri nimepeleka injinia atanisaidia. Nimewasikia wengine mmesema tuwasamehe. Nimetimiza wajibu wangu wa kuwasamehe hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini wale 12 hapana. Kama ni dhambi naomba niibebe. Wale 12 lazima wasimame. Lakini niwaombe wizara, badilikeni. Hii ni aibu kwa wizara. Wizara inayoongozwa na engineer, ina chief executive engineer, ina watu mainjinia, tunalipa pesa, alafu kazi zinafanyika za ovyo hivi. Na sasa nisisikie tena kwamba kuna gari limeshindwa kupita. Mimi si nimepita. Kwa hiyo magari yaendelee kupita mpaka mwisho wa dunia.
Moro Online Media.